Sasa ndugu zangu, kwa mie ambaye nimepitia nilikopitia, kwa mie niliyetendewa niliyotendewa, vitisho vya aina hii sio vya kuvipuuza. Nimeambiwa wanataka kutengeneza ajali ya hiyo ndege natembea nayo. Sasa naomba nimalizie. Naomba niruhusu. Nimesema vitisho vya aina hii mimi binafsi kwa yaliyonikuta siwezi nikavipuuzia. Na waombeni Watanzania wa Mbeya na Watanzania wote na viongozi wetu wa dini na kila mmoja wetu anayetakia nchi yetu mema, tafadhalini waambieni hawa watu, waambieni Magufuli na watu wake wanaopanga njama hizo, nchi hii itawaka moto ambao hautazimika. Mimi sina jeshi la kunilinda. Sina jeshi la kunilinda kama yeye. Yeye anatembea na wanajeshi wanatisha watu mabarabarani na mabunduki. Mimi sina hilo. Jeshi langu ni Watanzania nyie. Walinzi wangu ni Watanzania nyie. Na mlinzi wangu mkuu ni yule aliyeniokoa na zile risasi 16. Mwambieni Magufuli na watu wake kama wanapanga ajali ya ndege, hii nchi itawaka moto ambao hautakuwa na mtu wa kuuzima. Na mimi nimwambie na niwaambie hao watu wake, tusitishane. Tusifanye nini? Tusitishane. Kufa ni kufa tu. Ni safari ya kila mmoja wetu, sio? Kwa tusitishane tafadhali. Rais Magufuli, tusitishane. Na tumesema na narudia tena mbele ya Mbeya na mbele ya Tanzania, sisi sio, hatutakuwa serikali ya kisasi. Hatutalipa kisasi, lakini tunataka tufanye upatanishi na maridhiano ya kitaifa. Wale wote waliofanya madhambi dhidi ya Tanzania tunataka wakiri madhambi yao, watubu, tutawasamehe. Tunataka kuwe na national reconciliation. Tutaunda tume ya upatanishi, tume ya ukweli na upatanishi, ili yote ambayo yamefanyika vibaya katika nchi yetu yasirudie tena. Ukweli wote uwekwe wazi na watu tusameheane, tujenge nchi yetu. Ndugu zangu wa Mbeya,